Wapi niweke alama ya kuuliza? Dunia ina watu zaidi ya bilioni 7, lakini ni mmoja tu wa kumpenda. Umebahatika kuwa na huyo mpenzi wako mmoja, ila cha ajabu wengine pia wanamuinda. Kiimani kila mtu kaumbiwa wake wa kuwa naye, lakini kwa nini bado tunazungukana? Usaliti kwa rafiki yako wa karibu, hivi ni kweli umekosa wako wa kuendana naye? Eti kwa nini umwendee kwa mganga wakati kuna yupo anayetamani kuwa na wewe? Nafikiri tungeishi kuifurahia dunia, tungeishi kwa lengo la dunia kuwepo, basi tusingegombania wapenzi. Basi kila mmoja angekuwa na wake wa kuendana naye. Dunia yote ya nini kama tunasema wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini bado kuna wanawake wapo single na kuna wanaume wanatamani kupata wife material. Dunia yote ya nini kama pesa inanunua mapenzi na pesa hiyo hiyo inaharibu mapenzi? Eti unamkataa yule sahihi ukijipa imani wapo wengi. Unaspendi muda kutafuta mpenzi wakati kuna kauli unaisikia, life is too short. Dunia yote ya nini kama chuki ni mbaya ila upendo pia ni sumu? Sex imegeuka burudani kama mziki. Watu wako busy wanabadili playlist. Upweke unauhisi peke yako, still kuna watu wamekuzunguka. Siku hizi upendo unapigwa mnada kama bidhaa sokoni. Mioyo yetu haiongei, imewekwa ububu. Akili haifikirii vya msingi, inatafuta njia za unafuu. Mapenzi ni I love you, I love you too, na kesho tunyanyuane juu. Tamaa zimejaa, wanapagawa na magari, wanasahau thamani ya utu wao. Siku hizi ukiwa na gari usumbuki kuongea sentensi hata moja, ila utasikia yes I do. Tunaulaumu utandawazi kwa kuwa kila kitu kipo wazi. Hata pazia zilizofungwa udogoni zimechanika wakiwa under 18. Ndoa ni kama ajira, wengi wanatamani kuwa nayo, lakini walioikosa utasikia bora kujiajiri. Walioajiriwa mshahara hautoshi, wanaamua kujishikiza pembeni. Anelalamika kasalitiwa na yeye pembeni anachepuka kiaina. Au msaliti ni yule anayewahi kufumaniwa nini? Wanadai kavu utakuwa umecheza rafu, lakini kupata watoto lazima ucheze kavu. Hii ni game ya burudani au ni game ya utafutaji? The choice is yours. Moyo umeumbiwa kupenda mtu mmoja, lakini mbona unawaambia I love you baby ni wengi? Unaupa moyo wako uzito kwa kisingizio kwamba unatafuta unaendana naye. Mtu sahihi atafuti kama mafungu ya nyanya sokoni. Kwa nini siku hizi haturiziki? Una sehemu ya kukaa ila unatafuta na egemeo. Kwa wanandoa simu ni ofisi binafsi, namba za siri zimekuwa siri, alafu utawasikia hakuna siri kwa wapenzi. Simu zao zinatoa nafasi za kazi na asiyekizi vigezo anawekwa blacklist. Na yule John aliyefaa utakuta kaseviwa fundi Eliza, au yule Jenny mwenye umbo namba 8 utakuta kaseviwa meneja masoko. Wapi niweke alama ya kuuliza? Je, ni kule kwenye ndoa ambapo ndoa imegeuka bank, wewe unahifadhi pesa ila wengine wanakuja kuitoa? Najiuliza tu. Peace.